Kutoka Baringo Kusini limepata hasara ya karne baada ya mahindi waliopanda kutotoa mazao ya mahindi inavyofaa. Wakulima hao walipanda mahindi hayo katika shamba la ekari 200 na sasa wanatarajia kuvuna maguguta ya mahindi. Nuru Abdulaziz anaarifu.
Kwa mkulima yeyote yule anayetambua pale patakapokuwa na mazao mazuri, hii ni picha ya mvuto wa aina yake. Ila unaposonga karibu ndipo unapopata picha halisi. Mashamba haya yako Baringo Kusini, mashamba yaliyopandwa mahindi na wakulima wa kundi la AIC Marigat. Lakini usilolijua ni kuwa hapa hapatakuwa na mavuno ya kuridhisha baada ya wakulima hawa kupanda zaidi ya ekari 200 ya mahindi, huku kila mkulima akitumia zaidi ya shilingi 60,000. Tatizo ni nini?
Mbegu ambayo tumeletewa na kampuni inaitwa Monsanto, na wakatuletea ndume. Hii ndio ndume sasa ambayo ingepollinate mahindi, lakini sasa unaona mahindi vile ni mzuri, ingetoa mazao more than 4000 kilos per acre, lakini now we are going to harvest only crops as you can see. Na kama utaamini hiyo, na the whole farm ni hivi, na ni kwa sababu wametuletea ndume yenye haina pollen grains. Tunaona vile imekauka.
Hasa mimi nilikuwa natarajia nipate kilo zaidi ya 3,000 kwa hiyo heka moja, kwa sababu bila hata mahindi nilipoweka mbolea niliweka mbolea vizuri sana nikitarajia nipate, lakini saa hii mimi naona hata ya kukula hakuna.
Wanataka kampuni hiyo iliyowauzia mbegu za mahindi kuwafidia kutokana na hasara waliopata.
Wakulima wakaita hiyo watu kampuni hiyo, wakakuja wakaingia hii mahindi kuangalia. Wiki iliyopita, hii ni wiki ya pili sasa, wakakuja kuingia hii mahindi the last minute, wakakuja kukalisha sisi kwa kanisa hapa kwamba muweke maji mtunze tunze, lakini tutapeana report, na hawakukuja tangu siku hiyo mpaka saa hii.
Mkulima afanyiwe hiyo 200,000, alafu akuja toa gharama yao, kwa sababu mbegu ni yao, watoe ya mbegu, watoe ya mbolea ambayo wamepea wengine, na pia walitulimia, watoe gharama zao, mkulima apate faida ya pesa yake kama 160,000 ama hata 150 ikiharibika. Angalia kweli, angalia vile wakulima wana.
Aidha, kulingana na wakulima walioathirika, tatizo kubwa ni kuwaamini watu wasiofaa kuaminika.
Wakulima wengine wamejifanya kama ni grower, lakini hana uwezo ya hiyo kazi, kwa sababu hiyo mtu naita yeye ni grower, yeye hana ofisi, na hata wenye hii kampuni hiyo wanaleta hii mbegu, hakuna pahali pa kwenda kusign, hakuna pahali iko kitabu. Sasa sisi wakulima tunaletewa na tukienda hasara hatupati pahali hiyo watu pahali iko.
We have agreed as a scheme management committee led by the county commissioner that the regulations of the irrigation scheme has to be championed at the scheme management level, headed by the county commissioner himself. And no other grower or a private party will be allowed to engage the farmers directly without the approval and clearance of the scheme management committee.
Aidha, uchunguzi umeanza kufanywa ili kubaini nini haswa kilichosababisha hali hiyo. Nuru Abdulaziz, NTV.
Mtazamaji, kumbe pia matatizo yanapatikana kwa mahindi.